Akiwa katika eneo la chuo hicho Daya Mtambwe, mara tu baada ya kupata maelezo kutoka kwa kampuni ya ujenzi pamoja na mshauri mwelekezi, amesisitiza kuwa mradi huo ni wa serikali na Wizara ya Elimu ni wasimamizi tu. Hivyo ameeleza umuhimu wa kumalizika mapema mradi huo kwa maslahi ya wananchi. Ameeleza kuwa changamoto za kiufundi zilizojitokeza katika kutekeleza mradi huo hazina budi kupatiwa ufumbuzi wa haraka ili utekelezaji wa mradi huo uweze kukamilika kama ilivyopangwa. Mara baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa chuo cha amali kilichopo Daya Mtambwe, Dr. Shein alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi pamoja na wanafunzi wa skuli ya msingi Daya katika viwanja vya skuli hiyo na kusisitiza lengo la serikali la kujenga chuo hicho.
Kwamba ujenzi huu utamalizika kipindi kizuri sana. Sasa katika wiki mbili tatu zijazo ujenzi huu utaendelea tena. Ni matarajio yangu, nimezungumza na wajenzi, nimezungumza na mshauri mwelekezi wa kazi hii, wote walikuwa na sababu za msingi na mimi nimeridhika nazo, na wizara nayo ikanieleza, na injinia wetu mkuu wa serikali wa ujenzi naye kanieleza, mambo yatakwenda kwa sasa mbele safari mazuri.
Dr. Shein amesema kuwa ujenzi wa chuo hicho utawasaidia wale wanafunzi waliokuwa hawakupata fursa ya kuendelea na masomo ya juu na kuweza kupata mafunzo ya vitendo yakiwemo mafunzo ya kiufundi. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa ujenzi wa chuo hicho ni ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita wakati akiwahutubia wananchi Kangaani, na amesema kuwa licha ya ujenzi huo kusita kutokana na sababu za kiufundi kwa takribani ya miezi 7 kwa hivi sasa, na kueleza kuwa si zaidi ya wiki 3 ujenzi huo utaendelea na matarajio ni kumalizika mwakani.
Pili, mimi naamini vile vile kwamba ujenzi huu utamalizika kipindi kizuri sana, fika labda mwanzoni mwaka 2018 au katikati, basi jengo hili tutakuja kulizindua na wanafunzi wengi wa hapa Mtambwe na maeneo mengine mbalimbali ya Pemba na Unguja watakuja kusoma katika skuli hii muhimu ya ufundi ya amali ya Daya.
Mapema Dr. Shein amepata fursa ya kukagua ukarabati wa barabara ya Chwale Madenjani hadi Mzambarau Takau yenye urefu wa kilomita 5 unaoendelea kwa kiwango cha lami ambao unatarajiwa kumalizika baada ya wiki moja. Mkuu wa mradi kutoka kampuni ya Meko, Crispin Prosper Mumbeki, amemweleza Dr. Shein kuwa ukarabati huo baada ya miezi 7 umefanywa kwa miezi 3 tu ili kwenda na hali halisi ya jiografia ya Pemba.
Ambayo tulianza mwezi wa tatu na ilitakiwa kuisha mwezi wa saba, lakini kufuatana na kujua hali ya halisi ya hewa ya Pemba, mkandarasi aliamua kuweka juhudi zake za ziada ili amalize kazi kabla ya muda. Kwa hiyo Mheshimiwa, kama mkurugenzi wa barabara alivyosema, barabara hii itaisha kwa kipindi cha kama wiki moja, Mungu akipenda, lakini ilitakiwa ishe mwezi wa saba.
Pamoja na hayo, Mombeki ameeleza changamoto zilizopo hasa katika suala zima la utaratibu wa upatikanaji wa kifusi kwa ujenzi wa barabara hiyo, huku akieleza haja ya kuwekwa kwa utaratibu wa kudumu wa ukarabati wa barabara hizo ndani ya mwaka mmoja. Wakati huo huo, Dr. Shein amefika Ukunjwi kwa ajili ya kuangalia mradi wa umeme unaopelekwa katika kisiwa cha Fundo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.